Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru tena leo ikiwa ni siku ya tatu kati ya siku tano ulizotupa za kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari na kujifunza neno la ufalme. Sisi tunakushukuru sana kwa sababu hii kwetu ni neema ya kipekee. Sante kwa kutupenda, sante kwa kutupa neno la ufalme, e Bwana. Tuko tayari kusikia kutoka kwako, Roho Mtakatifu. Tunaomba utupe usikivu wa rohoni, usikivu wa ndani. Kisiwepo kitu ambacho umekikusudia, e Bwana, tukakikosa. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaomba na kukushukuru. Amen. Basi niwakaribishe tena leo ikiwa ni siku yetu ya tatu kati ya siku tano ambazo Bwana ametupa, na semina yetu imebebwa na neno linalosema kanuni za ufalme wa Mungu zinavyobomoa ufalme wa giza. Na neno letu la kusimamia linatoka kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Lakini mimi leo nitaishia kwenye ule wa 4 kwa sababu ndio nitakuwa nazungumza hapo. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kidogo kidogo, lakini kimsingi ni mstari wa kwanza mpaka wa 12. Biblia inasema namna hii: naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake wakamjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jana tulikuwa Mungu ametupa neema ya kuangalia lile neno la kwanza kwamba heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na nataka nimalizie kidogo alafu tuingie sehemu ya leo. Yesu anasema kwamba heri walio maskini wa roho, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wao. Kwa tafsiri nyingine, Yesu anapinga utajiri wa rohoni. Tuko sawa sawa? Kama anaukazia umaskini wa rohoni, maana yake anaupinga utajiri wa rohoni, sio wa mwilini, wa rohoni. Sasa ili uweze kujua na kuvaa hii hali, kuwa hii hali ya umaskini wa rohoni, lazima ujue utajiri wa rohoni ukoje, ili uweze kuupinga, usikufanye ukakosa hii hali ya umaskini wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapokuwa maskini wa roho, Biblia anasema kwenye ile Luka sura ya 12 mstari wa 32, anasema msiogope enyi kundi dogo. Luka 12:32, msiogope enyi kundi dogo, kwa sababu Baba yenu ameona vema kuwapa ninyi ufalme. Ameona vema kuwapa ninyi ufalme. Yaani ufalme wa mbinguni hatuupati kwa juhudi zetu na nguvu zetu, tunapewa. Ndio maana sisi ni maskini. Kwa hiyo tunapewa, ameona vema kutupa. Kwa nini anatupa? Kwa sababu hatuna uwezo wa kuchukua wenyewe. Kwa hiyo anatupa huo ufalme, anatupatia huo ufalme. Glory be to God. Tunapewa ufalme kwa sababu sisi ni maskini. Na maskini wa roho hufungua mlango wa neema ya Mungu ili Mungu ajaze. Mungu hujaza kilicho tupu, si kile kilicho kimejawa au kile ambacho kina kiburi. Hapana, Mungu huwa anajaza kitu ambacho ni tupu. Na mtu maskini wa roho maana yake yuko tupu, hana uwezo wake binafsi. Ndio maana Mungu anakwenda anaingiza ufalme wake pale. Glory be to God. Sasa nikupe mfano wa haraka haraka tu ili nitoke hapa. Umaskini wa roho na utajiri wa roho. Ukiangalia kwenye Luka ile sura ya 18 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 14. Story tunaifahamu vizuri, utaifuatilia. Luka sura ya 18 Mstari wa 9 mpaka wa 14. Tunaelezwa hapa habari za mtoza ushuru na habari za Farisayo. Mtoza ushuru ni alama ya umaskini wa kiroho, na Farisayo ni mfano wa tajiri wa rohoni, kwa sababu anasema watu wawili walikwenda hekaluni kusali, mmoja mtoza ushuru, mwingine Farisayo. Yule Farisayo alikuwa ni tajiri wa rohoni. Maana yake nini? Maana yake alikuwa hamuhitaji Mungu kwa chochote. Ndio maana alipofika pale akapiga magoti akaanza kusema, Mungu, mimi sio kama huyu mtoza ushuru, sio kama huyu. Mimi natoa fungu la 10 sijui mara mbili kwa wiki. Mimi nafunga sijui mara ngapi sijui kwa mwezi. Mimi kwa hiyo anajielezea yeye utajiri wake wa rohoni. Hamuhitaji Mungu kwa chochote. Hamuhitaji Mungu kwa chochote. Ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Labda angeingia hapa Potters hapa sijui angeonaje. Mungu ni mimi, ndio natoa sana. Mungu ni mimi, ndio nilifanya kile kanisani. Mungu bila mimi lile kanisa lisingeenda. Mungu bila mimi, mimi ndio naomba sana. Mi tajiri wa rohoni. Lakini mtoza ushuru Biblia inasema aliogopa hata kupeleka macho yake mbinguni namna hii. Aliogopa, akasema, Bwana unirehemu mimi. Mimi nimekataliwa na jamii, nani atakayenikubali? Sina chochote kilicho chema watu wanachoweza kukifurahia kwenye maisha yangu. Nimekataliwa, nisaidie, nirehemu, nirehemu. Mungu akasema, heri walio maskini wa roho, wanaojua kwamba bila mimi Mungu hawana chochote. Biblia inasema hivi, walitoka pale hekaluni, huyu mtoza ushuru amehesabiwa haki na Mungu, maana yake amepewa ufalme. Lakini huyu Farisayo ameondoka hana kitu, hana kitu. Leo hii piga picha tunavyoingia kanisani, unatoka kama mtoza ushuru au unatoka kama Farisayo? Unatoka ukiwa umebeba ufalme wa Mungu au unatoka ukiwa mikono mitupu? Ndiyo anasema hapa, heri maskini wa roho, ambao wanajua kabisa kama ninaomba ni nguvu tu nilizojaliwa na Mungu, siwezi kumdharau mwingine yoyote ambaye haombi, nitamhamasisha tu. Kama natoa ni kwa sababu ya nguvu nilizojaliwa na Mungu, siwezi kumdharau mwingine yoyote asiyetoa, nitamhamasisha nikijua na mimi ni neema tu nimepewa. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Labda hapo nifunge hiyo chapter ya jana. Nifunge hiyo chapter ya jana. Twende kwenye kitu chetu cha leo. Anasema mstari wa 4, heri wenye huzuni, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Ndugu zangu, niweke caution kwanza, niweke angalizo. Huzuni hii inayozungumzwa hapa sio huzuni ya kuachwa na mmeo, sio huzuni ya kukosa sijui chakula, sio huzuni sijui naomba usikilize kwa makini kile Roho anachokiongea hapa. Sasa katika dunia inayokimbia maumivu na kuficha machozi, Yesu anatoa tamko lisilo la kawaida. Kwenye dunia hii watu wanaficha sana machozi, wanataka kuonekana wajasiri, hawataki kuonyesha udhaifu. Lakini Yesu anatoa tamko lisilo la kawaida: heri wenye huzuni, kwa maana watafarijiwa, watafarijiwa, watafarijika. Kwa mtazamo wa kibinadamu, huzuni si kitu cha heri, si kitu cha heri, bali ni udhaifu. Lakini katika ufalme wa Mungu, huzuni inabeba ahadi ya faraja ya mbinguni. Huzuni ni heri, inabeba faraja ya mbinguni. Huzuni ni kitu gani? Huzuni ni hali ya kuomboleza kwa kina, maombolezo ya kina. Huzuni ni kulia kwa uchungu mkubwa. Mwingine ananiangalia ananogewa mpaka anashindwa kuandika. Shauri yako. Huzuni ni hali ya kuomboleza kwa kina. Huzuni ni hali ya kulia kwa uchungu mkubwa. Huzuni ni hali inayoonyesha maumivu makali ya ndani. Maumivu makali ya ndani. Maumivu makali ya ndani. Sasa labda nikuonyeshe kidogo tu, tujifunze kutoka kwa Yesu Kristo. Tujifunze kutoka kwa Yesu Kristo ile kitabu cha Mathayo sura ya 26 na mstari ule wa 37, mstari wa 37 mpaka ule wa 38, anasema akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Those are key words. Akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Nikajiuliza sana, kwa nini Yesu anashare huzuni hii na wanafunzi wake? Anaambia nina huzuni kiasi cha kufa. Hebu piga picha, wewe ndio uko na Yesu, alafu Yesu anakuambia namna hii. Unaweza ukajiuliza maswali. Sasa anaponiambia namna hii, manake nimsaidie afe vizuri taratibu taratibu, nimtengeneze mazingira afe vizuri, au anaponiambia anataka nini? Nina huzuni kiasi cha kufa. Amewachukua kabisa, amekwenda nao, alafu anawaambia, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Anawaeleza mahangaiko ya ndani ambayo mtu huwezi kuyajua wala huwezi kuyaona. Masononeko na mahuzuniko ni ya ndani, ni ya moyoni, ni ya kwenye hisia. Unaweza nikaona kuona hapa, lakini una masononeko vile mumeo anakutendea. Una mahuzuniko na mahangaiko rohoni vile ambavyo bosi wako anakufanyia. Lakini tukikuona hivi hatujui, mpaka uchukue mtu pembeni alafu mwambie, laiti ungeona huu moyo wangu, ninasikia huzuni ya kufa. Lakini Yesu alikuwa anaonyesha tu kama kiongozi kwamba na yeye huwa anapita kwenye changamoto. Kumbuka Yesu ni mwanadamu kweli na ni Mungu kweli. Kwa hiyo hakutaka kuficha hisia zake. Wakati mwingine sisi viongozi tunajikaza, hatutaki kulia mbele ya waumini na mmewajue mchungaji huwa aliagi. Mchungaji yeye huwa hakati tamaa, hakuna. Na sisi ni wanadamu. Kuna mahali tunapita tunasononeka. Ukiwa na watu wako wa karibu utawaambia kwamba kwa kweli hili limenihuzunisha sana. Moyo wangu unasikia kukata tamaa, kwa sababu ni mwanadamu. Yesu hakuficha. Hakuficha. Ni kama alikuwa anahitaji msaada fulani namna hii, kushirikiana na wengine huzuni yake. Peke yake asingeweza kuibeba. Sasa ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Hii huzuni ya Yesu hii ilikuwa ni huzuni ya kimaandalizi kwa habari ya kitu kilichokuwa kinamsubiri mbele. Nisikize kwa makini. Ilikuwa ni huzuni ya kimaandalizi ya kumwandaa, kukubaliana na mapenzi ya baba yake. Kama hawezi kupata maandalizi, angeweza kukimbia msalaba, angeweza kukataa mapenzi ya baba yake. Lakini anashare na wenzake hapa, anawaambia kaeni hapa muombe pamoja nami, kwa sababu alijua ni huzuni ambayo inamuandaa kwa kitu kikubwa cha mapenzi ya Mungu kilicho mbele yake. Ni mapenzi ya Mungu, lakini yamebeba mtikisiko mkubwa, yamebeba maumivu makubwa. Ilikuwa ni huzuni ambayo inatengeneza hali yake ya kiroho ili kukabili yale yatakayotukia mbele yake, kushughulika na giza la kiroho. Giza la kiroho, kubeba uvumilivu na kuwanusuru wengine. Ndio maana kuomba au maombi yalitengeneza roho yake kukabili mateso, kukabili mateso. Ndio maana niseme hivi, huzuni ikitumiwa na Mungu inabomoa ufalme wa giza, lakini huzuni ikitumiwa na shetani inabomoa ufalme wa Mungu. Unaniambia mchungaji, unamaanisha nini? Nachosema ni hivi, huzuni ya kidunia, Biblia imeweka vizuri, nitakuonyesha hapo mbele kidogo. Huzuni ya kidunia inabomoa ufalme wa Mungu popote pale, kwenye ndoa yako, kanisani, popote pale. Lakini huzuni ya kimungu inajenga ufalme wa Mungu na inabomoa ufalme wa giza. Huzuni ya kidunia au ya kishetani haikuandai kustahimili au kubeba mateso kwa ajili ya ufalme wa Mungu au kwa ajili ya wengine. Inakwambia hapana, mimi naumia sana bwana, mimi nateseka sana. Inakuondolea utayari, huzuni ya dunia inakuondolea utayari wa kubeba makosa ya wengine, ya kustahimili makosa ya wengine. Huzuni ya kidunia inakuja inafanya kosa la mwingine liwe kubwa sana ndani yako, alafu linakunyima uwezo wa kubeba, alafu linabomoa kama ni ndoa, linabomoa kama kanisa, kwa sababu ni huzuni ya kidunia, ni huzuni iliyoletwa na shetani, ni huzuni ambayo ni ya kidunia, sio ya kimungu. Lakini muangalie Yesu kwenye ile Isaya sura ya 53 mstari wa 3 mpaka wa 5, anasema hivi: alidharauliwa na kukataliwa na watu. Tuko pamoja? Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Ni mateso, usifikiri ni kitu kidogo. Kudharauliwa na kukataliwa na watu sio kitu kidogo. Alafu anasema mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko. Hatukumuhesabu kuwa kitu. Nipige pause hapo kabla sijaenda mstari wa 4. Unaona hayo mambo? Hayo ni maumivu hayo. Hayo ni maumivu. Amekataliwa na watu, lakini amedharauliwa. Ni mtu ajuae sikitiko, mtu mwenye huzuni nyingi. Lakini mstari wa 4 anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Kwa hiyo huzuni aliyokuwa nayo Yesu Kristo ilikuwa inamwandaa kuchukua makosa yetu ya kumkataa, makosa yetu ya kumdharau, kwamba asishindwe kubeba. Huzuni ya Mungu ilimfanya aweze kubeba dharau zetu, aweze kubeba hali yetu ya kumkataa, aweze kubeba. Ndio maana anasema ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Huzuni ya kidunia inakwambia hapana, ili kosa la mchungaji halivumiliki. Huwezi kulibeba, ili huwezi kulibeba, huwezi kulibeba, linauma. Amekudharau, kwani amekuonaje? Kwani amekufikiriaje mpaka amefanya ili kosa halivumiliki bwana? Uhusiano wako na mchungaji wako unaharibika. Kwa sababu gani? Ni huzuni ya kidunia. Mke wako amekuja anakuonya kwamba mume wangu hiki na hiki hakiendi sawa. Sasa vitu viwili kimoja kati hiki kinaweza kikatokea. Inaweza ikapenyeshwa huzuni ya kidunia. Kasema huyu mwanamke ananidharau sana. Kwa nini ananiambia namna hii? Kwa nini anaeleza mambo ya namna hii? Umeona? Kwa hiyo ile huzuni ya kidunia inafanya kosa Inafanya kile alichozungumza mke wako kwanza kitafsirike vibaya. Hukitafsiri kama onyo la kukurekebisha uende kuzuri, unatafsiri kama dharau, unatafsiri kama kitu cha kukuumiza. Kwa hiyo unashindwa kubeba hiyo hali. Unaposhindwa kubeba, msamie huyu mwanamke haniheshimu, mimi namwacha. Lakini huzuni ya kimungu unasikitika, kwa sababu huzuni ya kimungu imebeba marekebisho, kukurejesha na sio kukudhalilisha. Kwa hiyo ikipenya huzuni ya kimungu, unasikitika kwa yale unayoelezwa na mke wako, yanakuingia kwamba kwa kweli kwa tabia hii nimeharibu, kwa kweli kwa tabia hii sikumtendea haki mke wangu. Kwa hiyo ile huzuni ya kimungu inakupa kuona maonyo kuliko kuona dharau, inakupa kuona kurekebika kuliko kuona kuaibishwa. Kwa hiyo unajikuta ile huzuni ya kimungu inakupa uwezo mkubwa wa kubeba lile neno alilosema mkeo au hilo kosa alilokufanyia mkeo, kama ni kosa kweli, inakupa uwezo wa kubeba. Ndio maana anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Asingeweza kujitwika kwa sababu yale mahangaiko yalikuwa ni makubwa, lakini yale mahangaiko yalimpa uwezo wa kujiandaa kubeba dharau zetu, kusema hata kama wamenidharau, lakini hawa ni watu wangu. Hata kama wamenibeza, lakini hawa ni watu wangu. Hata kama kanisema vibaya, bado huyu ni mchungaji wangu. Hata kama amesema, bado huyu ndio ananilisha neno la Bwana. Mungu anakupa huzuni ya kimungu, lakini yenye kubeba maumivu ya kosa la mchungaji wako, maumivu ya kosa la muumini wako unalibeba. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ile huzuni ya kimungu imekuongezea stamina, imekupa capacity ya kubeba kosa la ndugu yako. Glory be to God. Na ukishafika pointi hiyo, ufalme wa giza unabomoka, hauna nafasi tena. Hauna nafasi tena, unabomoka. Lakini hujafika pointi hiyo, ufalme wa Mungu lazima usheki, lazima uyumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo huzuni, jambo linapotokea, chunga sana. Ni huzuni gani inaingia ndani yako? Ni huzuni ya kidunia au ni huzuni ya Mungu aliye hai? Kama ni huzuni ya Mungu aliye hai, itakuingiza kwenye maombi, kufanya preparation, kujiandaa na matukano uliotukanwa kama mchungaji na waumini wako. Huzuni ya kimungu inakuandaa kujiandaa na yale uliyokutendea waumini wako, yani inakupa maandalizi ya kubeba, ya kubeba. Labda nimemuomba Roho Mtakatifu sana niwe makini sana kwenye kueleza hapa ili watu waelewe kama Mungu alivyonijalia mimi kuelewa. Namuomba Mungu sana. Tukipona hapa, mambo kwenye ndoa yataenda vizuri sana. Mambo kanisani yataenda vizuri sana. Mahusiano, tutaenda nao vizuri sana. Mwangalie Yusufu. Yusufu na ndugu zake. Yusufu alikuwa na huzuni nyingi kwa ajili ya matendo maovu waliomtendea, aliyotendewa na ndugu zake. Lakini huzuni ya Yusufu haikuwa huzuni ya kidunia, ilikuwa ni huzuni ya kimungu. Unamuona kabisa ndugu zake wanakuja akiwa yeye yuko Misri, anawaangalia namna hii, alafu anakwenda mbali, analia kwa uchungu, analia, analia kwamba hawa walikuwa hawajui tu, walikuwa wananitendea hiki, leo hii mimi ndio nawasaidia, leo hii mimi ndio nawaokoa. Analia kwa ule uchungu, lakini sio huzuni ya kuwalipizia ubaya wao, hapana. Ni huzuni ya kuambia njooni tena, ninyi ni wenzangu tu. Hii nilionayo sio huzuni ya kuvunja undugu, hapana. Ni huzuni ya kutuleta pamoja tuendelee kufanya kitu ambacho Baba alikusudia. Glory be to God. Kwa hiyo ile huzuni ya kimungu ikampa uwezo wa kubeba kosa la ndugu zao, kosa la ndugu yake. Ndugu zangu, hivi ndugu yako anayetaka kukuua, hilo kosa lake unalibebaje moyoni mwako? Unalibebaje? Unajua kabisa ametaka umenusurika chupu chupu namna hii. Huyo mtu unambebaje kama hujasaidiwa na nguvu za ufalme? Lakini huzuni ya Yusufu ilikuwa ni ya kimungu iliyokuwa inampa uwezo wa kulibeba kosa la ndugu zake ili Mungu apate kutukuzwa. Hivi hivi asingeweza. Ndio maana anakwenda analia, alafu anarudi anaambia hebu wafanyieni hiki, wafanyieni hiki, wafanyieni hiki. Angekuwa na huzuni ya kidunia angesema hawa maliza, nimewapata hapa, maliza wote hawa, asirudi mtu huko, maana wangeniua mimi. Ndio maana nataka nikwambie, inawezekana uko hapa, kosa la kaka yako lisikutengenezee uchungu utakaokwenda kuua huo undugu. Kosa la dada yako lisikutengenezee uchungu na huzuni itakayoleta uchungu itakayoua huo undugu. Kosa la mchungaji wako lisikutengenezee huzuni itakayokupa uchungu ukakimbia kanisa na ukaenda ukawa mpagani kabisa. Hapana. Lakini kosa la muumini wako, la dada yako, la ndugu yako, likupeleke kwenye huzuni ya kimungu itakayokupa uwezo. Najua kwa nguvu zako au zako uwezi, litakayokupa uwezo wa kubeba kosa la ndugu yako kama Yesu alivyobeba huzuni zetu, masikitiko yetu, hali yetu ya kumdharau na kila kitu akabeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nimekwambia, shika hii. Shetani akikuletea huzuni ya kidunia, ana mpango wa kukutenganisha na dada yako, kwa sababu anakuza sana kosa la dada yako au kosa la kaka yako au kosa la mchungaji wako, analikuza kiasi kwamba huwezi kulibeba. Unasema hii haivumiliki bwana, kasema hiki, kasema hiki, kasema hiki, hii haivumiliki, huyu ana makusudi, huyu ana makusudi. Hiyo ujue ni huzuni ya kidunia ambayo haikupi uwezo wa kubeba. Lakini huzuni ya kimungu, yale mahangaiko yale yanakupeleka kwenye maombi. Yesu anawaambia kaeni hapa muombe pamoja na mimi. Hiki kitu sio cha kawaida, kinaumiza. Kudharauliwa sio kawaida na watu wako wa karibu, kubezwa sio kawaida, kusemwa vibaya sio kawaida. Kaeni hapa muombe na mimi ili niweze kuwa na nguvu ya kuchukulia hiyo hali ya kusemwa vibaya kama hali ya kawaida, ili niweze kuwa na nguvu ya kubeba dharau za watu wanaonidharau kama kitu cha kawaida. Ombeni pamoja na mimi nipate capacity, nipate uwezo wa kubeba. Vinginevyo unachomoka kwenye hiyo ndoa. Unasema mimi siwezi kubeba tena, hii siwezi. Lakini Yesu anawaambiaje? Kaeni hapa muombe pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa labda bado nataka nikae hapa. Labda twende kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa pili. Tuone Wakorinto wa pili, tuone Paulo anavyozungumza hapa. Wakorinto wa pili sura ile ya 7 na mstari ule wa 8 mpaka wa 10. Hapa tutakuwa tunaangalia huzuni ya kidunia na huzuni ya kimungu. Paulo anaandika anasema hivi, Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari ule wa 8 mpaka wa 10 anasema hivi: kwa sababu ijapokuwa nalihuzunishwa, ijapokuwa naliwahuzunisha. Sikia hayo maneno, naliwahuzunisha. Mchungaji huyo amehuzunisha watu kwa waraka ule, sijuti hata ikiwa nalijuta. Naona ya kwamba waraka ule uliwahuzunisha, ingawa ni kwa kitambo tu. Sasa nafurahi, si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu. Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili msipate hasara ya tendo letu katika neno lolote. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletayo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Glory. Huyu ni Paulo. Kulikuwa na uchafu uchafu mwingi sana kwenye kanisa la Korinto. Akawaandikia barua ya kwanza, ndio ile Wakorinto wa kwanza, akawaandikia akawasema sana, akawasema sana. Akawasema sana. Baadaye Wataalamu wa Biblia wanasema akaandika barua nyingine kali kweli, lakini ilikuja kupotea, haikuwekwa, ilikuja kupotea kali kweli, kiasi kwamba iliposomwa kanisani watu walipata huzuni sana, huzunika, mchungaji wetu kwa nini anatuandikia barua kali namna hii? Mbona maneno makali namna hii? Hivi ndio Paulo sasa anakuja hapa anasema yani ni kama vile adui alikuwa anawapa tafsiri potofu. Badala ya kuona maonyo kwenye waraka wa Paulo, wao wanaona huzuni ile ambayo haiwapeleki kwenye maonyo. Badala ya kuona marekebisho ambayo Paulo aliyakusudia, wao hawaoni marekebisho, hawaoni marekebisho, hawaoni vitendo vya kuonya, wanaona vitendo vya kuumizwa. Sijui kama unaona. Yaani mke wako anakuonya alafu huoni maonyo, unaona kuumia. Mzazi anakuonya, we huoni maonyo, unaona kudharauliwa. Hii ni shida sana, shida sana. Sasa Paulo ndo anawaambia hapa, anawaambia kwa sababu ijapokuwa naliwahuzunisha, anatambua kwamba kanisa lake, waumini wake walihuzunika, anatambua kwa waraka ule, lakini anasema mimi sijuti, kwa sababu lengo halikuwa kuwahuzunisha. Yaani hayuko mchungaji yoyote anayeweza kutoa mahubiri au kutoa maonyo kwa lengo tu la kusema nataka nimuumize fulani. Hayupo, hayupo. Kama yupo, huyo mchungaji hana akili wala hajui kazi yake, wala hajui kazi yake. Kwamba yuko mzazi atakayemtia kidole mtoto machoni kwa lengo la kumuumiza tu namna hii na maneno makali, wala hayupo mzazi wa namna. Kama yupo basi hajui malezi. Ndio maana Paulo anasema kwamba, anasema sijuti japo nilijuta. Kwamba unamsikia, sijuti japo nilijuta, kwamba mlihuzunika. Na mimi kama mchungaji nilisikitika, nikasema kwa nini niliandika ile barua namna, au ningewaacha tu wapotee? Kwa nini nilisema yale maneno watu wametafsiri tofauti, au ningewaacha tu? Lakini nasema kwa sababu ni wajibu wangu niliopewa na Bwana, mimi sijuti japo nilijuta. Kibinadamu nataka kujiuliza, kwa nini nilisema namna hii? Kama angekuwa na mke, labda mke wake angemfokea huko nyumbani, angemwambia unaona sasa umevuruga kanisa, kwa nini umesema namna hii? Anasema najuta lakini sijuti. Bwana Yesu asifiwe. Najuta watu wamehuzunika, lakini sijuti kwa sababu nia yangu ilikuwa wapone, wamche Mungu aliye hai. Kwa hiyo anasema hata ikiwa nalijuta, naona ya kwamba waraka ule uliwahuzunisha, ingawa ni kwa kitambo tu. Watoto watahuzunika sawa, lakini ni kwa kitambo tu, watakuja kujua ukweli, watakuja kujua ukweli. Mstari wa 9 anasema sasa nafurahi, si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, sifurahii kwamba mmehuzunishwa, hapana. Anasema bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu. Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote. Unaona haya maneno, ili msipate hasara. Maana yake kama huzuni yao ingekuwa ni ya kidunia, wangesema kwamba sisi tunaondoka kwenye hili kanisa, huyu mchungaji hatumtaki tena, wangepata hasara. Lakini huzuni yao ilikuwa ni ya namna ya kimungu, wakasema ikawapeleka kwenye toba iliyowaletea wokovu. Ndio nawaambia, huzuni ya kidunia inakupeleka kwenye mauti. Itaua uhusiano wako na mkeo, itaua uhusiano wako na mchungaji wako, itaua uhusiano wako na Wakristo wenzako. Huzuni ya kidunia, kwa sababu umeshindwa kubeba lile kosa lao. Lakini huzuni ya kimungu inakupa kubeba lile kosa lao, maumivu yale unayabeba kwa ajili ya manufaa ya wengine. Labda naomba nirudie hapo. Unajua, huzuni ya kimungu inakupa kukubali maumivu ya kosa la mtu mwingine, sio kwa faida yako, kwa faida yao. Chukua hiyo vizuri. Yaani Yesu alipokuwa anahuzunika kiasi cha kufa, cha kutamani kufa, anasononeka, ni kwa sababu alikuwa amekwenda kwenye maombi, anaomba uwezo wa kubeba kosa letu na maumivu yetu kwa manufaa yetu na sio kwa manufaa yake. Kwa hiyo huzuni ya kimungu inapokuja kwako haikupi nafuu yako wewe, Yaani yenyewe inakupa wewe uwezo wa kubeba kosa la waliokukosea, na ni kwa faida yao ili wasipotee, sio kwa faida yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakupa huo uwezo wa kubeba hilo kosa ili kusiwe na hali ya kuachana, kusiwe na hali ya kutengana. Lakini usipoweza kufanya hivyo, wewe ndio utakula hasara, kwa sababu utafanya nini? Aidha utatukana mtu au utasema hapo mali hapanifai, utaondoka. Kwa hiyo wewe utafanya nini? Utakula hasara. Lakini Paulo anasema sasa nafurahi, si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu. Mkatubu. Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote. Maana huzuni iliyo ya jinsi ya Mungu hufanya toba iletayo wokovu lisilo na majuto. Yaani unapokuwa na huzuni ya kimungu inakupeleka kwenye toba na marekebisho ambayo kamwe huwezi kujuta, kwa sababu utakuwa umempata ndugu yako, kwa sababu utakuwa umeimarisha ufalme wa Mungu. Kwa sababu japo umebeba maumivu, japo umebeba kosa la mtu, japo umestahimili, lakini huo ustahimilivu sio wa nguvu zako, ni neema aliyokupa Mungu. Kwa nini ujivune? Wewe unafikiri kustahimili kosa la mtu ni nguvu zako? Hakuna. Hakuna. Hayupo anayeweza kustahimili kosa la mtu mwingine hapa ndani hata huko nje. Hakuna. Ukiona umestahimili, ujue ni neema Mungu amekupa. Mwambie Mungu asante hata kwa kuweza kubeba kosa la mchungaji wangu na kumuona tu kwamba ni wa kawaida na kuona kwamba kama hajanikosea vile, kwa sababu hiyo ni neema tunapewa kutoka kwa Mungu. Vinginevyo utalibeba lile kosa, utalikuza hilo kosa na mambo yataharibika kabisa, na ufalme wa Mungu utatukanwa, utaubagaza na kuubananga ufalme wa Mungu, kitu ambacho shetani atakuwa anashangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huzuni ya kidunia ikija hapa kanisani inataka kuleta mauti. Mauti ya kimahusiano, mauti nyingine yoyote. Kataa huzuni ya kidunia. Huzuni ya kidunia ikiingia kwenye familia, kaka kafanya hivi bwana, kaka kafanya hivi bwana, amezoea bwana, inataka kuleta mauti. Ingia kwenye maombi kama Yesu alivyowaambia wanafunzi wake, kaeni hapa muombe, tutafute uwezo wa kubeba makosa ya watu ili tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Tukishindwa kubeba makosa ya mke wangu, hii ndoa haipo. Nikishindwa kubeba makosa ya mume wangu, hii ndoa haipo. Lakini ninachotaka nini? Mungu anipe uvumilivu, huzuni ya kimungu inipeleke msalabani kuomba neema ya Mungu ya kuweza kubeba kosa la mwingine. Ya kuweza kubeba kosa la mwingine. Kwa hiyo huzuni ya kidunia haikupi kubadilika. Haikupi kubadilika. Inakupa tu kusikitika. Labda kama wewe mchawi unasema watu hawanitaki, watu hawanipendi, watu wameniacha. Yaani inakupa tu hayo manunguniko, haikupi kubadilika. Haikupi kutoka kuacha huo uchawi, huachi. Lakini unasikitika tu kwamba watu wanakusema, watu lakini huzuni ya kimungu inakutoa kwenye situation. Unasikitika uchawi wako, unajutia uchawi wako, unatoka kwenye huo uchawi. Ndio maana Daudi akasema kwenye ile Zaburi ya 51 mstari wa 3 mpaka wa 4, nimekosa, nalijua kosa langu, nimekosa mbele zako, sitaki tena kubaki huko, natoka, naacha. Huzuni ya kimungu ile inamtoa. Labda nikusomee ile Zaburi ya 51 mstari wa 3. Zaburi ya 51 51 mstari wa 3 anasema, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu imbele yangu daima. Mstari wa 2, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi yangu. Unaona, anakiri kosa, anakubali kusaidiwa, anachukua hatua anachukua hatua ya kubadilika na mwelekeo mwingine. Hii ni huzuni ya kimungu. Inamfanya mtu kukubali kosa, Inamfanya mtu kukiri kosa, inamfanya mtu kuchukua hatua kutoka kwenye hiyo hali, hiyo hali ya uovu na kubadili mwelekeo. Lakini huzuni ya kidunia ni mtu anasikitika tu, mimi hii dhambi hii, kubadilika utaki, hii dhambi hii, kutoka utaki. Huzuni ya kidunia. Sasa ukimwangalia Petro na Yuda, hawa watu wanatupa tafsiri nzuri sana ya huzuni ya kimungu na huzuni ya kidunia. Ukimwangalia Petro alivyofanya kosa la kumkana Yesu Kristo. Kwanza aliambiwa akabisha, akajidai yeye anampenda, anampenda sana Yesu na nini, hivyo Yesu anamueleza, anambishia Yesu. Lakini ilipokuja kutokea sasa, anaambiwa wewe uko pamoja na mtu huyu, anasema jamani, mimi simjui huyu mtu, simjui. Hivi jamani, inawezekanaje? Walikuwa wanatembea wote, wanakula wote, huko baharini sijui nini, anapata maelekezo kwa, alafu anasema mimi huyu mtu simjui, simjui huyu mtu. Lakini walipokuja kugonganisha macho na Yesu namna hii, ni kama macho ya Yesu kama ingekuwa ndio ameandika barua, sijui ni kurasa 20 na ngapi. Sijui kurasa 20 na ngapi. Petro alivyoyaona macho ya Yesu yale, alilia kwa uchungu sana, uchungu sana, huzuni ya kimungu ile, ile huzuni ya kimungu. Unajua kuna machozi ambayo hayana huzuni ya kimungu, kama machozi ya Esau. Hii, kubadilika badiliki. Yesu, hii, kubadilika badiliki. Kwa sababu gani? Alichokuwa analilia sio kwa sababu amemkosea Mungu, alikuwa analia kwa sababu amepoteza ile haki yake, lakini sio kwamba amemkosea Mungu. Usilie kwa sababu kosa lako limejulikana, sasa umedhalilika. Hapana, lia kwa sababu umemkosea Mungu. Wewe watu acha wajue tu, acha wajue kuna shida gani, acha wajue. Usilie kwa sababu eti nimedhalilika, watu wote wamejua nimetenda dhambi. Hapana, haikusaidii kitu. Lia kwa sababu umemkosea Mungu. Mungu, watu watakusaidia nini? Na wao wana dhambi zao tu. Kwa hiyo Esau linalia, linalia, lakini hakuna machozi yasiyokuwa na toba, yasiyokuwa na mabadiliko. Wewe mwanaume kila siku ambia, nisamehe. Kila siku mke wangu nisamehe. Kubadilika ubadiliki, nisamehe. Ni msamaha gani usiokuwa na mabadiliko? Sasa unamuona Petro, huzuni yake ilimpeleka kwenye kukiri. Alilia, alikimbilia kwa Yesu. Alifanya toba ya kweli na ilimpa kunyenyekea. Ndio maana Petro mpaka leo anasema, ameandika kwenye waraka wake wa Petro, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, acheni kiburi. Amejifunza kwa njia ngumu, amejifunza kwa njia ngumu. Lakini muangalie Yuda, huzuni yake. Yuda alificha dhambi badala ya kukiri. Amemsaliti Bwana wake mwenyewe, akaamua kuficha. Lakini Yuda alijilaumu. Hakujuta ile kuleta mabadiliko, akisema, nimemsaliti Bwana wangu. Lakini mbona uchukui hatua? Mbona uchukui hatua kama unajua? Lakini nimekosea kanisani, nimekosea. Mbona uchukui hatua? Hayo masikitiko yako tu bila kuchukua hatua itakusaidia nini? Nenda kamuombe mama mwenzio radhi, nenda kamuombe mchungaji mwenzio wako radhi au mchungaji mwenzio radhi, tengenezeni. Kusikitika kwako kutasaidia nini bila kutenda? Ndio Yuda huyo. Anajilaumu tu, lakini kwa nini nimemkosea? Hiyo haikusaidii. Kukosa tunakosa wote tu. Ukianza kujilaumu kwa nini umemkosea mchungaji, hutapata majawabu. Ni ubinadamu tu, ni dhambi tu zinatokea. Unatokea. Kwa hiyo acha kujilaumu. Yuda alipoanza kujilaumu akajitenga. Akajitenga. Ukishaanza kujilaumu kinachofuata ni nini? Hutaki hata kuwaona Wakristo wenzio. Utaacha kuja ibadani, utaacha sijui kwenda wapi, utafanya nini? Unazidi kuporomoka rohoni. Yuda akajitenga. Baadaye ilimpa majuto yaliyozaa mauti. Akaenda, akasikia aibu, akajawa na kiburi, akaenda akafanya nini? Akajinyonga, akajinyonga, akajinyonga. Akajinyonga. Hiyo ni huzuni ya kidunia. Yuda vis-a-vis Petro. Huzuni ya kimungu Petro ilimleta kwa Yesu. Huzuni ya kidunia Yuda imempeleka mbali.
Na Yesu Kristo. Wewe una huzuni gani inayokuleta kanisani au huzuni inayokupeleka mbali na kanisa la Mungu? Huzuni inayokuleta kwa Yesu au huzuni ambayo inakupeleka mbali na Yesu Kristo? Hapana, fight kwa namna yoyote ile. Huzuni ya Mungu ikulete nyumbani mwa Bwana, ikulete kwa Yesu Kristo, ikulete kwa ndugu zako. Huzuni ya kidunia tuipige vita kwa nguvu zote, kwa sababu itakutenga na ndugu zako wa damu, itakutenga na watumishi wenzio, na hiyo haifai, inaleta mauti. Je, wewe huzuni yako ni huzuni kama ya Petro au ni huzuni kama ya Yuda? Huzuni kama ya Yuda haitakusaidia, itakupeleka mbali kama nilivyosema na kanisa na Mungu, ukifikiri kwamba unaweza kuwa salama. Hapana, hapana. Ndio maana Yesu anasema sasa, heri wenye huzuni. Huu ni mwito wa machozi yanayosafisha, ni mwito wa toba inayobadilisha tabia na mwelekeo, ni mwito wa faraja inayotoka mbinguni. Heri, heri wenye huzuni, kwa maana watafarijiwa. Ni machozi yanayosafisha, ni toba inayobadilisha tabia na mwelekeo, ni faraja inayotoka mbinguni mwenyewe. Usilie kama nilivyosema, na kujuta kwa kuwa dhambi yako imejulikana, lakini lia na kujuta kwa sababu umemkosea Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwenye Zaburi ya 97 mstari wa 10, enyi mumpendao Bwana, chukieni uovu, chukieni uovu, chukieni uovu. Kwa hiyo hiyo tunaiona hiyo huzuni hiyo, ni kwa sababu ya dhambi. Unahuzunika kwa sababu ya dhambi, dhambi. Lakini huzuni hii ya kimungu pamoja na kuhuzunika kwa habari ya dhambi itakupeleka pia kuhuzunika kwa habari ya maisha mabovu ya kiroho ya watu wengine. Huzuni yoyote ya kimungu inakupeleka kuhuzunika au kusikitika kwa habari ya maisha ya kiroho yaliyo mabovu ya watu wengine, ya watu wengine. Kwa mfano, ukiangalia kwenye Warumi sura ile ya 9, kitabu cha Warumi sura ya 9 na ule mstari wa 2, alafu tunaweza tukaangalia, unaweza ukaandika Yeremia 9:1, alafu tutaangalia Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 7 na wa 8. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 7 na wa 8. Lakini tuangalie kwanza hiyo Warumi sura ya 9 mstari wa 2. Anasema ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. Kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharimishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili. Paulo anaongea kwa habari ya ndugu zake Wayahudi, jinsi ambavyo wamemkataa Yesu Kristo, na anaona adhabu ambayo iko kwa ajili yao. Anasema nasikia huzuni kwa ajili yao kwa sababu tu ya maamuzi yao ya kumkataa Yesu. Ni huzuni ya kimungu inayosikitikia wengine kwa habari ya ubovu wa maisha yao ya kiroho. Lakini ukija ukiangalia kwenye Petro, napenda maandiko haya sana. Petro wa pili, waraka wa pili wa mtume Petro sura ile ya 2 na mstari wa 7 mpaka ule wa 8, anasema hivi: akamuokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao kwa kuona na kusikia, napenda haya maneno, kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria.
Anazungumzia habari za Lutu alipokuwa Sodoma na Gomora. Mji ulikuwa mchafu sana. Yeye akiwa mwenye haki alikuwa anapata huzuni, kwa nini watu hao wanafanya mambo haya? Anayaona na anayasikia, yuko katikati ya mambo haya. Katikati ya mambo haya. Leo watu wa Mungu, yale tunayoyaona na kuyasikia kwenye mitandao, tunasikia live, tunapata huzuni kweli, au tunayafurahia hayo, au ndio tunayatafuta tuyasikie hayo? Angalia watu waliokuwa wanajua kanuni za ufalme wa Mungu. Heri wenye huzuni, kwa sababu hao watafarijiwa. Wanaona watu wanavyosema maneno ya hovyo, wanasikitika. Wanasikitika kwa sababu unajua maneno ya hovyo yakizoeleka yanakuwa kama utamaduni vile, kama utamaduni. Kwa hiyo watu hawaogopi tena, watu hawaogopi tena, wanaona ni kawaida, wanaona ni kawaida. Na unakuta ni watu waliookoka, lakini na wao ni maneno yao hayo hayo. Ni hayo hayo wanayotaka kuyatazama, ni hayo hayo. Nenda kaangalie kwenye simu zao mambo walioyaficha huko. Ningesema hapa Jumapili kila mtu alete simu yake hapa, alafu mimi ndio nafungua. Umeweka password, fungua. Haya, fungua niangalie namna hii. Mimi nakwambia watu wangechomoka mlango la wakimbie pale na masimu yao. Wangechomoka pale wakimbie na masimu yao. Kwa nini? Kwa sababu kuna matakataka wanayoyafurahia kuyaona na kuyasikia, sio mtu wa ufalme. Kwa njia hiyo utabomoa vipi ufalme wa giza? Utaubomoa vipi? Utaubomoa vipi ufalme wa giza? Hakuna. Kumbuka somo letu linasemaje? Kanuni za ufalme wa Mungu zinavyobomoa ufalme wa giza. Wewe unakula hayo matakataka, ndio unailisha nafsi yako kwa kuona na kwa kusikia. Nguvu ya ufalme unaipata wapi ya kukemea dhambi? Nguvu ya ufalme ya kumkemea shetani unaipata wapi? Unaipata wapi? Na amesha kudhoofisha. Hupendi kuona neno la Mungu, hupendi kusikia neno la Mungu, lakini unapenda kusikia huo udaku na matakataka hayo yanayokunyonya kiroho. Anasema Lutu alikuwa anahuzunika sana, yule mwenye haki alikuwa anahuzunika sana, alijitesa roho yake siku baada ya siku. Aliwahurumia hao ambao walikuwa wanafanya mambo. Nakumbuka wakati nasoma tulikuwa na kijana alikuwa ameokoka, alikuwa anaitwa Chazi Mlahagwa. Aliokoka, sisi wakati huo bado hata hatujui kuokoka nini, mwenzetu alikuwa amepata hiyo neema. Sasa kule shuleni tunakaa kwenye madeka namna hii. Kwa hiyo yeye yuko juu, sisi vijana wengine tuko hapa chini, umeona? Kwa hiyo alikuwa anatusikia tunavyoongea matusi, mambo ya wanawake pale chini. Nakumbuka mpaka kesho yule bwana alikuwa kakaa pale juu analia pale kitandani analia. Alafu tulikuwa tukimwona tunampiga hivi, toka lilokole wewe, mateke. Toka lilokole wewe. Sasa hivi huwa nampigia simu, yuko Mwanza kule mchungaji. Naambia ndugu yangu, nakushukuru sana kwa maombi yako na kilio chako, ndicho kimetutoa sisi wengine. Wakati ule tulikuwa tunaona ni wajanja kutokana na matusi. Tulikuwa tunaona ni wajanja kusimulia simulia mambo ya wanawake na nini, sijui yule umempataje hizo mbinu. Yeye alikuwa analia pale kitandani. Machozi yake yamezaa wachungaji sisi. Wewe unafurahia tu yale unayosikia, unafurahia. Huwezi kulia, huwezi kuhuzunika. Yesu anasema heri wenye huzuni kwa sababu watafarijika. Ukiwa una huzuni kwa ajili ya ndugu yako anayoishi kwenye maisha ya dhambi, ile huzuni ikakupeleka kwenye toba, kwenye kilio, kwenye maombi, Mungu atakuja kukupa faraja tu siku moja utakapoona kwamba amesalimu amri mbele za Mungu aliye hai na kuujilia ufalme. Utamwambia Mungu nakushukuru. Wako wapi watu wa Mungu leo hii wenye huzuni kwa ajili ya watu wenye maisha mabovu? Kanisa linafurahia uovu wa wengine, linafurahia kutazama mambo machafu. Hakuna mtu mwenye mzigo. Yuko wapi mwenye huzuni na kusema Baba, hatuwezi kuruhusu mambo haya? Unazungumzwa ushoga na usagaji kiasi kwamba sasa inaonekana kama ni kitu cha kawaida tu. Watoto wetu watapona vipi? Ingilia kati Mungu wetu. Ndio maana anasema mstari ule wa mstari ule wa 9 anasema basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Sikiliza hiyo. Katikati ya mambo maovu Mungu anajua kuwaokoa Wacha Mungu wake, watauwa wake. Haijalishi tumezungukwa na uovu pande gani, umekaa sijui sokoni, kwenye biashara, ni matusi kulia na kushoto, hakuna tatizo. Lakini Biblia inasema Bwana ajua kuokoa watauwa wake, watakatifu wake. Yeye anajua kuokoa watakatifu wake na majaribu ya namna hiyo. Unaweza ukashangaa umekaa hapo, ni matusi yanapigwa kulia kushoto, lakini hata mmoja alikuingii. Kwa sababu gani? Bwana anajua kukuprotect. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwenye ile Yeremia alikuwa analia watu wake wanaokufa, wanaouawa kwenye dhambi. Kwenye dhambi. Leo hii tunaona watu wanakufa dhambini, hatushtuki. Wengine wenye dhambi wanaua wenye dhambi wenzao, hatumlilii Mungu aliye. Hakuna anayehuzunika, anahuzunika. Mungu apendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Mwenye dhambi anaua mwenye dhambi mwenzake bila kujua kwamba hata yeye anaweza kuuawa, bado yuko kwenye hukumu tu, lakini anaona ni sawa. Mwenye dhambi anaua mwenye dhambi mwenzake, hasikitiki, hajutii. Ni watu wenye huzuni ya Mungu peke yake ndio wanaweza kutambua hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Glory be to God. Basi kwa jioni ya leo Mungu atupe neema ya kuishia hapa, na kesho tutakuwa tunamalizia kipande chetu kidogo kilichobaki hapa kabla hatujakwenda kwenye hatua nyingine. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningemwambia Bwana, kumbuka rehema. Nimekuwa nikishikwa na huzuni ya dunia ambayo imenifarakanisha na ndugu zangu, imenifarakanisha na watumishi wa Mungu, imenifarakanisha na watoto wangu. Lakini leo nimetambua kwamba ninapaswa kuwa na huzuni ya kimungu. Yuko wapi mtu anayeweza kutubu na kumwambia Bwana, ninahitaji huzuni ya kimungu inayoweza kunirejesha kwako, huzuni ya kimungu inayoweza kunipa kuweza kubeba kosa la ndugu zangu, huzuni ya kimungu inayoweza kunipa ustahimilivu, e Bwana mabwana, na kuweza kupatana na ndugu yangu tena. Ungekuwa umeshasimama kwa miguu yako na kumwambia Bwana nisaidie, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, asante kwa ajili ya neno la ufalme, e Bwana mabwana. Umeniona mimi e Bwana, umemuona mtoto wako aliyekuwa amekaa kwenye kiti, na umemuona yule anayekutana na neno hili kule Instagram, kule kwenye Facebook na kule kwenye TikTok, e Bwana. Baba, kila atakayekutana na neno hili e Bwana, akasikie kunyenyekea, akasikie e Bwana mabwana kujiweka sawa na wewe. Tunakataa huzuni ya kidunia inayotutenganisha na ndugu zetu. Tunakataa huzuni ya kidunia inayobomoa ufalme wako e Bwana. Lakini tunaomba e Baba, huzuni ya kimungu e Bwana itakayoweza kutupa ustahimilivu juu ya makosa ya ndugu zetu e Bwana. Huzuni ya kidunia itakayotupeleka kwenye maombi e Bwana, ili tuweze kupata uwezo wa kubeba na kustahimili makosa ya wengine e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ulifanya hivyo kwa Yusufu e Bwana, unaweza kufanya hivyo kwangu e Bwana. Nikilibeba kosa la mke wangu kwa huzuni ya kidunia, ndoa yangu itakuwa hatarini. Nikibeba kosa la Mkristo wangu e Bwana kwa huzuni ya kidunia, Baba mtakatifu, kanisa litakuwa hatarini. Lakini ninakuomba e Bwana, kwa neema yako Baba wa mbinguni, msaidie kila mmoja e Bwana akasukumwe na huzuni ya kimungu e Bwana. Huzuni ya kimungu ikatupe kushirikiana kwenye maombi, kutafuta uso wako e Bwana, kuliitia jina lako e Bwana, ili ndoa zetu zipate kupona, ili kanisa lako lipate kupona, ili ufalme wa shetani upate kubomoka, ili Bwana upate kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wengi e Bwana wamekuwa na huzuni kama ya Yuda, imewapeleka mbali na wewe, imewapeleka mbali na kanisa. Baba, tunaomba toba kwa ajili yao. Tunaomba Baba ukaachilie ndani yao huzuni ya kimungu kama ulivyoingiza ndani ya Petro, huzuni itakayowapa kunyenyekea, huzuni itakayowapa kujua makosa yao, huzuni itakayowapa Bwana kurejea kwako, huzuni itakayowapa ujasiri wa kurejea kwako, huzuni e Bwana mabwana itakayoondolea aibu e Bwana mabwana na kujisalimisha kwako Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunahitaji huzuni ya kimungu nyumbani mwako. Tunakataa huzuni ya kidunia e Bwana, kwa jina Na kwa damu ya mwana kondoo. Huzuni ya kidunia Bwana inatupa kutafsiri mambo vibaya, lakini huzuni ya kimungu e Bwana inatupa kutafsiri mambo kwa tafsiri iliyo sahihi ya ufalme wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Uko wapi Yesu Kristo? Ndoa nyingi zimevurugika kwa sababu wanaume wamekuwa na huzuni ya kidunia, wakina mama wamekuwa na huzuni ya kidunia, huzuni ambayo imewapeleka mbali na wake zao, imewapeleka mbali na waume zao, imewapeleka mbali na kanisa. Oh Baba, tunaomba toba na rehema e Bwana, wale wote ambao wamepelekwa mbali na huzuni ya kidunia, uko wapi Mungu wa urejesho unaoweza kurejesha watoto wako? Uko wapi Baba wa huruma unaoweza kuwarejesha watoto wako? Warejeshe kwenye ndoa zao, warejeshe kwa wazazi wao, warejeshe kwa wachungaji wao, warejeshe kwenye makanisa yao, warejeshe kwenye ufalme wako, warejeshe kwa jina la Yesu Kristo, warejeshe kwa damu ya mwana kondoo, warejeshe kwa jina la Yesu Kristo. Wape uwezo e Bwana wa kustahimili makosa ya wachungaji wao, wape uwezo na neema ya kustahimili makosa ya waume zao, wape uwezo na neema ya kustahimili makosa ya wake zao. Oh, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana Yesu Kristo alistahimili makosa yetu, alistahimili makosa yetu. Tulimdharau e Bwana, tulimkataa e Bwana, lakini alistahimili. Mtu wa huzuni ajuaye sikitiko, alibeba makosa yetu, alibeba mahangaiko yetu, alibeba huzuni zetu. Oh Baba, na sisi tupe neema ya kubeba huzuni za wengine, tupe neema ya kubeba maumivu yanayokuja kwa sababu ya dhambi za watu wengine. Wametukosea sawa. Oh, tupe neema ya kubeba hayo maumivu kwa faida yao e Bwana, kwa faida yao e Bwana, kwa faida yao e Bwana, ili wasipate hasara ya kiroho, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa ajili ya neno la ufalme katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Oh, huu ni usiku wa baraka. Tunaona neno la ufalme Bwana linavyotetemesha e Bwana Mbezi Msigani. Neno la ufalme jioni ya leo linavyotetemesha mioyo yetu, linavyotetemesha ardhi hii. Neno la ufalme e Bwana linavyotetemesha anga, kwa sababu tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Jioni ya leo neno la ufalme likatetemeshe waganga wote wa mahali hapa, likatetemeshe uchawi wa kila aina, likatetemeshe nguvu za giza, likatetemeshe majini, likatetemeshe mapepo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Magonjwa yakatetemeshwe na kuhamishwa e Bwana kupitia neno la ufalme, neno lenye nguvu na mamlaka ya kuondoa uchungu, ya kuondoa hasira, ya kuondoa chuki, ya kuondoa uharibifu. Oh Bwana, na kuleta amani, na kuleta furaha, na kuleta upendo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa sababu ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali ni haki, ni amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Asante kwa uaminifu wako e Bwana, asante kwa neema yako Jehova. Bariki watoto wako e Bwana, ninawabariki watoto wako walioacha nyumba zao, walioacha kazi zao, wakaja kusikia neno la ufalme. Mbariki mama yule, mbariki kijana yule, bariki uzao wa tumbo lake, bariki biashara zake, bariki mipango yake, bariki ndoa yake, bariki kazi za mikono yake, bariki hali yake ya kiroho. Baba, mstawishe. O Mungu wa mbinguni, ukatufanikishe kwa jinsi ya rohoni, ukatufanikishe kwa jinsi ya mwilini, ukatufanikishe kiuchumi, ukatufanikishe kwa damu ya mwana kondoo, ukitupa afya njema na uzima kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa sababu neno la ufalme limebomoa ufalme wa giza kwenye mioyo yetu, limebomoa ufalme wa giza kwenye fahamu zetu, limebomoa ufalme wa giza kwenye mioyo yetu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa neema yako. Libarikiwe jina lako e Bwana, liinuliwe jina lako e Bwana. Tunaomba utupe neema e Bwana ya kuhuzunika kwa habari ya dhambi, ya kulia na kujutia maovu e Bwana, ili tuje tupate faraja, ili tuje tufarijiwe na wewe e Bwana. Tusichekecheke na dhambi e Bwana, lakini tukajutie, tukalie e Bwana mabwana, na kutafuta msaada kutoka kwako. Asante Kwa ajili ya jioni ya baraka. Ni siku ya tatu, e Bwana, yenye mafanikio makubwa katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunapotoa sadaka zetu Baba, tunaambatanisha na somo hili likafanyike vazi kwenye mioyo yetu na maisha yetu, e Bwana, tukaone matokeo ya neno la ufalme likitufinyanga, likitufanya kuwa unyenyekevu, likituondolea kiburi na majivuno, likitupa kuwa watendaji wa neno na sio wasikiaji tu, e Bwana, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo. Elimu hii ya ufalme, e Bwana, tukawapelekee na wengine wote watakaokutana na neno hili kwenye njia, kwenye social media. Baba Mtakatifu, nguvu ya neno la ufalme ikatembee kwenye mioyo yao, ikatembee kwenye fahamu zao, ikatembee kwenye damu zao na kuleta mabadiliko, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tutakapokuwa tunaondoka mahali hapa, ulinzi wako e Bwana mabwana ukawe pamoja na kila mmoja wetu, na wale watakaobaki mahali hapa wakalindwe na neno la ufalme, wakatunzwe na nguvu za ufalme. Oh Baba, ukatupiganie na kututetea, watu wote wakajue ya kwamba tunamwabudu Mungu aliye hai, Mungu adumuye milele, ambaye ufalme wake ni ufalme usiotetemeshwa, ni ufalme unaodumu milele. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu.